Taasisi za fedha na hasa benki nchini zimeshauriwa kuanza kubadilisha fedha ya nchi ya Zambia maarufu kama kwacha ili kuongeza mzunguko wa shughuli za kiuchumi kama zinavyofanya kwa fedha za nchi nyingine ikiwemo dola ya Marekani. Ushauri huu unatolewa katika kipindi hiki ambacho hapa nchini hakuna benki yoyote inayotoa huduma ya kuibadili kwacha ya Zambia na fedha nyingine. Amina Saidi anatuarifu zaidi kutoka Mbeya.
Magorofa mnayoyaona, nyumba mnazoziona ni kwa sababu ya kwacha kwenye mji huu.
Tunduma ni moja ya halmashauri za wilaya ya Momba mkoani Mbeya, mji ambao upo mpakani kabisa mwa Tanzania na Zambia, ambapo katika mji huo fedha za nchi zote mbili kwa maana ya shilingi ya Tanzania na kwacha ya Zambia zinatumika. Ni kutokana na hayo, katika mkutano wake wa hadhara wa kuaga wananchi wa kata ya Tunduma ambayo sasa imepandishwa hadhi na kuwa halmashauri kwa kuundiwa kata 12 kutoka moja ya awali, aliyekuwa diwani wa kata hiyo Frank Mwakajoka anapaza kilio hicho kwa mabenki yaliyopo hapa nchini.
Tukisema kwacha kwenye mji wa Tunduma ndio uti wa mgongo wa mji huu. Kila mmoja wetu hapa anagusa kwacha kila siku au kila baada ya wiki, ni lazima aguse kwacha. Asilimia 98 ya uchumi wa mji wa Tunduma inategemea wachukua kwacha. Wachukua kwacha leo wangesema fedha zao wazichukue wazipeleke shambani, mji wa Tunduma tungekimbia, kwa sababu mji huu tunawategemea Wazambia waje wanunue, ndio tuendeshe mji huu wa Tunduma.
Amesema pato la mji wa Tunduma limekuwa likiongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na ongezeko za shughuli za kibiashara zinazosababishwa na fursa ya uwepo wa mpaka wa Tunduma, ambapo mwaka huu halmashauri inatarajia kukusanya shilingi bilioni 1.8 za pato la ndani kutoka shilingi bilioni 1.4 mwaka jana.
Kwenye ushuru na shughuli mbalimbali zinazofanyika kwenye mji wa Tunduma sio fedha za ruzuku. Tukichanganya na fedha za ruzuku tumeacha bajeti ya bilioni 22 kwenye mji wa Tunduma kwa ajili ya kufanya kazi za maendeleo. Na
Wengine wana maduka. Vijana wangu waliokuwa wanauza barabarani viatu leo wana nyumba nzuri, wana magari ya kutembelea.
Mpaka wa Tunduma una mchango mkubwa kwa uchumi wa taifa, ambapo unatumika kama lango kuu la kutolea zaidi ya asilimia 70 ya mizigo inayopitishiwa katika bandari ya Dar es Salaam kwenda katika nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC. Amina Saidi, Star TV, Tunduma, Mbeya.